Kwa majina naitwa Faisal Dauda Hamadi. Ndugu zangu, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo ni muhimu sana kwangu. Tumeanza kazi ya uchaguzi kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi, lakini tumeiunga serikali kwenye swala la uandikishaji. Sisi Bagamoyo, swala la uandikishaji tumefanya vizuri sana. Watu wamejitokeza kwa wingi, watu walikuwa na hamasa kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Niwaombe wananchi wa Bagamoyo wajitokeze kupiga kura ya maoni, kupiga kura ya jumla kwa wananchi wale tuliowateua wanachama wa CCM. Kwa hiyo ni jambo muhimu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu zaidi ya vitongoji 489, vitongoji 489 havikuwa na wagombea wa upinzani. Narudia kusema vitongoji 489 havikuwa na wagombea wa upinzani katika jimbo letu, kati ya vitongoji 636 vile vitongoji wapinzani hawakuweka watu. Kwa maana nyingine, CCM kama ni ushindi kwenye vitongoji tulishashinda zaidi ya asilimia 80 na kitu. Tunaelekea, yani tuko kwenye asilimia 82, jambo ambalo ni ushindi wa kutosha kwetu kwa chama chetu na mapenzi mema ya wenyeviti wetu wa kazi nzuri walioifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini ukija kwenye vijiji, kati ya vijiji 82 tumepita vijiji 60 bila kupinga, yani bila kuwa na wagombea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi nzuri imefanyika na wenyeviti wetu waliokuwa madarakani wamefanya kazi nzuri, na serikali kupitia kwa wabunge wetu Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Muharami Mkenge na mbunge wa viti maalum, wabunge wote na viongozi wote wa chama, kamati ya siasa wilaya, serikali kwa ujumla wamefanya kazi nzuri, na ndio maana unakuta sehemu kubwa wananchi wamewaamini wagombea wetu, hawakuweza kuweka wagombea pale ambapo yale maeneo kulikuwa mna wagombea upinzani. Kwa hiyo mimi ni rai yangu kuwaomba wananchi kokote wajitokeze tarehe 27 kuhakikisha wanawachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi, then chama kinaendelea kushika dola na kuendelea kuwatumikia katika mambo yao na maisha yao. Maana uchaguzi ni maisha ya watu na maisha ya watu ndio haya yenyewe. Ambalo nawaomba wana CCM na wananchi kwa ujumla kwenye eneo letu, niwaombe tunapoenda kwenye mikutano ya hadhara, twende tukawaambie wananchi mazuri yaliyofanywa na serikali yetu. Serikali yetu imefanya mambo makubwa sana kwenye maeneo yetu. Kwa mfano ukiangalia leo sisi tuko kwenye utaratibu wa kwenda kujenga nini? Kujenga bandari. Si jambo dogo. Wana Bagamoyo wote ni jambo walioliweka kwenye ndoto zao. Nina imani waamini wananchi wetu, waamini Chama cha Mapinduzi kiko nao, waamini tunapoelekea kwenye uchaguzi watupe kura, wawachague wagombea wetu. Ukiona wananchi hawajaweka wagombea, ina maana watu wetu wanafanya nini? Wanakubalika. Sasa kama wanakubalika, lazima tuonyeshe kwa vitendo. Tumejiandikisha kwa wingi. Wenzetu wanazungumza, wanasema oh, sijui sehemu zingine wameandikishwa wanafunzi. Na mimi nawashangaa. Yaani nawashangaa kwa sababu gani? Chama cha siasa unapotaka kwenda kugombea lazima uwe umejipanga. Sasa wenzetu walikuwa hawajajipanga kwa sababu vituo mbalimbali hawakuweka mawakala. Wanachokitengeneza ni scenario na maigizo kwamba Chama cha Mapinduzi kimeenda kuandikisha wanafunzi. Si kweli. Mwanafunzi ameandikishwa yule mwanafunzi aliyetimiza umri wa kupiga kura, si vinginevyo. Na mwanafunzi kama ana umri wa kupiga kura ana haki. Hivi can imagine mtu anasoma chuo, ni mtu mzima yule, sio mtoto. Sasa haya maneno hayo wanayozungumza ni maneno tu ya mkosaji. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba wana Bagamoyo na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kukiamini chama chetu, tuendelee kupambana, tuendelee kushikamana na kuisaidia nchi yetu kupata maendeleo.
Lakini zaidi zaidi zaidi, naomba wana Bagamoyo tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji wajitokeze kwa wingi kupiga kura. Walioshiriki katika uchaguzi huu ili kuamini kwamba Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Bagamoyo kinakubalika 100%. Wanachama zaidi ya 12,000 waliingia katika mchakato wa kuchukua fomu za kugombea kura za maoni, ambapo ilitakiwa tukachuje zaidi ya watu 800. Kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana washiriki wote walioshiriki kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Haikuwa kawaida kwa sababu watu waligombea, umoja wa vijana walijitokeza kwa wingi sana, watu wazima walijitokeza kwa wingi sana, hakina mama walijitokeza, mpaka vilema, watu wenye ulemavu. Natoa mfano, chama chetu katika wilaya yetu ya Bagamoyo tumempata mgombea ambaye ni mlemavu wa mkono, hana mkono maskini. Mwenyezi Mungu amemletea mkono mtihani, lakini wana CCM walivyokuwa na upendo wamemchagua kwa kura za kishindo. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana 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 watu wote walioshiriki kwenye mchakato, zaidi ya watu 12,000, haikuwa kawaida. Lakini nishukuru kamati yangu ya siasa ya wilaya kwa uadilifu walioonyesha katika kazi ya kuwateua viongozi. Haikuwa kawaida. Tulisimama imara, tulienda imara kwa mshikamano wa pamoja, bila kuacha kumshukuru katibu wangu wa CCM wa mkoa, ndugu kaka yangu Kite Mfiringi. Ametupa ushirikiano wa kutosha usiku na mchana, saa 8, saa 8 za usiku, saa 7 za usiku anatupigia kutuongoza na kutuelekeza na kutupa mifumo. Lakini bila kuacha kumshukuru comrade kaka yetu mkubwa, kipenzi chetu, kaka yetu Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Amekuwa msaada mkubwa sana kwenye wilaya yetu ya Bagamoyo. Hata linapotokea jambo tunashirikiana naye kwa karibu. Viongozi wote wa sekretarieti taifa wamekuwa karibu sana na wilaya yetu ya Bagamoyo kutusaidia pale panapotokea changamoto, tukizizungumzia. Mkurugenzi wa uchaguzi ndugu kaka yetu Kusilawe, lakini mkuu wa organization kaka yetu Gavu. Kwa hiyo wamekuwa ni warezi kabisa wakubwa sana wa wilaya yetu ya Bagamoyo.